Kwa nini tunalazimika kuwapenda maskini na kuwajali wenye shida? Ni kwa sababu Bwana Yesu alisema, kila anayekuwa mwanafunzi wangu anifuate. Anifuate. Kumfuata maana yake amwige, na kumwiga Kristo ni kufuata alichokisisitiza. Kristo aliwapenda maskini na wenye shida, aliwahangaikia, na hivi kumfuata Kristo ni kuiga njia yake. Ndio maana Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria aliona hilo ni jambo zuri nikitaka kufanana na Yesu Kristo. Ni jambo zuri nikitaka kukutana na Yesu Kristo. Kwa sababu alisema Bwana Yesu, unapomhudumia maskini umenihudumia mimi. Unapomhudumia mwenye njaa umenihudumia mimi. Unapomhudumia mwenye shida mbalimbali umenihudumia mimi. Ni kwa kufanya vile ni kukutana na Yesu Kristo. Wakati wa vurugu zilizotokea nchini mwetu, tuna taarifa watu wengi wameuawa, wamejeruhiwa, na inasikitisha. Sasa kila anayewatetea hao anaonekana hafai. Kila anayejaribu kuongea kwamba haki za binadamu zimevunjwa anaonekana hafai. Kwa nini? Wanasema unamwonea huruma aliyechoma nyumba, aliyechoma gari. Wanafikiri kwamba kuongea kitu kinachogusa roho za watu hizo zilizopotea ni kukosa uzalendo. Lakini hapa hatuongelea habari ya uzalendo, tunaongelea imani. Sisi imani yetu, Kristo yumo ndani ya wanaohangaika. Wewe wanahangaika kwa dhambi zao au wanahangaika kwa dhambi za wengine. Imani yetu inaonekana tunapotoka kuwasaidia hao wanaoonewa. Kwa vyovyote, siwezi nikasema wanafanana mtu mwenye jiwe na mwenye bunduki. Hata kama mwenye jiwe anakosa, lakini anayemkabili kwa bunduki nitafikiria kwamba huyu ni mbaya zaidi. Kristo yuko ndani ya wanaohangaika, yuko ndani ya wanaoteseka, yuko ndani ya wanaoumizwa, yuko ndani ya wanaonyimwa dawa, chakula, mavazi na mengine yote. Na tukitaka, kwa sababu dini yetu ni ya kumtafuta Kristo, kumfuata Kristo, kukutana na Kristo, hatuna chaguo lingine, lazima tusimame na hao. Lazima tushughulikie hilo. Kazi yetu itaisha tu pale ambapo sasa haki ipo, amani ipo, watu wote sasa wanambeba Kristo. Lakini wewe anayefanya uhalifu na wewe mwingine, hata mdhambi ana njaa ya Kristo. Ni wito wa Mkristo kumtafuta huyo mdhambi. Hata huyo aliyeua mwingine naye tunamhubiria kwamba utubu, utubu kwa sababu umetenda dhambi mbele ya Mungu. Kwa hiyo Elizabeth wa Hungaria alimpenda Kristo. Kwa hiyo aliweka mbali umalikia wake, utukufu wake, akawatafuta hao wenye dhiki mbalimbali. Ndivyo alivyofanya Elizabeth wa Hungaria. Sisi wote tunaojiita Wakristo lazima tumtafute Kristo. Kristo hayupo kwa wanafiki. Kristo hakai kwa wale ambao wametosheka, wanajiona kwamba hatuna tulichopungukiwa. Kristo yuko kwa wale ambao wanajisikia wamepungukiwa, wamesahaulika, wameachwa. Lazima tumtafute Kristo huko, tukae naye huko. Kuna watu ambao hawasikii raha wanaposikia watu wanasisitiza Kristo akutane na watu. Angalieni kwenye somo la Injili. Huyu muombaji kipofu alizoea kuomba barabarani pale watu wanapopita anaomba. Aliposikia kishindo cha watu wengi akauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akasema, na mimi natamani kukutana naye. Akaanza kuita Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, nihurumie mimi nakuhitaji.
Wale watu wakamwambia, nyamaza, usilete fujo. Msafara huu una heshima zake, msafara huu una itifaki yake. Akaendelea yeye kuita. Hapa kulikuwa na nguvu ya kuzuia huyu muombaji asikutane na Kristo. Lakini huyu muombaji aliendelea kupaza sauti yake na Yesu akaghairi kuendelea na safari. Tunaambiwa akasimama, akasema mleteni hapa. Akamuuliza unataka nini? Na yule bwana akaomba uponyaji. Kukutana na Kristo ndio ilikuwa njaa yake. Watu wengine walitaka kumzuia asikutane na Kristo, lakini alikaza sauti yake. Sisi wito wetu ni kukutana na Kristo. Na wewe kama unajisikia umekutana na Kristo, hujamaliza, ni nusu tu ya wito wako. Nusu ya pili, wasaidie wengine wakutane na Kristo. Na kama unazuiwa au wanazuiwa, wasaidie kupaza sauti wakutane na Kristo. Tunakutana na Kristo. Elizabeth wa Hungaria alikutana na Kristo katika wanaohangaika, wagonjwa, wenye njaa, wenye mahangaiko mbalimbali, wanaoteswa. Ndio wito wetu na sisi. Sisi wa Kristo tunaosali hapa, tutamani kukutana na Kristo. Umuone Kristo ndani ya mwenzako. Usimuone Kristo kwenye vitu tu vinavyokupa furaha mwenyewe. Watu wanatamani kukutana na miungu mingine. Miungu mingine ni fedha. Wengine kwa rushwa wanapoteza utu wao. Amepewa rushwa, kauwe, anaenda kuua kwa sababu tu ya zawadi ya fedha. Anapewa rushwa, anasahau kabisa imani yake na utu wake. Anasahau kabisa misingi yake ya kibinadamu kwa sababu tu anatafuta cheo, anatafuta sifa. Hiyo ndio miungu ambayo Wayahudi waligeukia. Lakini wapo waliosema hapana, Kristo yuko katika mazingira haya, tukutane naye Mungu hapa. Hata mtu akitukataza labda tuwe kwanza. Ndio wito tunaopewa, tutamani kukutana na Kristo na tuwasaidie wengine kukutana na Kristo. Na Kristo yupo katika watu wote wenye mahangaiko. Ni wito wetu kuwasimamia, kushiriki nao taabu zao. Wale wanaohangaika wanajua wamekosa, wanahitaji kukutana na Kristo. Wapo wanaohangaika lakini kwa kiburi chao wanafikiri hawana kosa, hawa nao tuwasaidie wakutane na Kristo.